They insulted anointed men and women of God na kuwatisha ati wataenda jehanamu na kusema ati wanapenda pesa, kwa ile kiburi walikuwa naye. Naye Mungu akaonesha ya kwamba Mungu ndio ako kwa kiti cha ufalme, na ufalme wote Mungu ndio atafanya delegation. God will delegate other leadership, but he is the ultimate leader of the world and mankind. Na mimi nataka niseme huyu bishop wenu tumheshimu. Siku tumeshinda, kabla hatujaingia pale Ikulu, tukasema lazima maaskofu wafike kwanza waombe, ndio ile pepo mbaya na mashetani ilikuwa huko iondoke. Kati ya wale mabishop walifika pale ni huyu Bishop Mwai, na tangu waliomba huko kumekuwa kuzuri, ni maendeleo tu inaendelea. Hata baa ilikuwa huko tukafunga. Sasa mumeshasikia baa kwa State House. Sasa ukiweka baa kwa State House kuna kazi inaweza fanyika? Mimi mwenyewe nilipoingia kwa ofisi yangu, kabla sijaingia pale Harambee House Annex, huyu Bishop Mwai na mabishop wengine wakakuja wakaomba, ndio nikapata baraka kwa hiyo ofisi. Wiki iliyopita siku ya Jumanne, kwa sababu tunataka kwenda mlima na rais pale Sagana State Lodge, Bishop Mwai na wengine tukawaomba waende huko, kwa sababu hapo ndio ilikuwa imejaa uchochezi na fitina na pombe. Wakaenda pale Sagana State Lodge wakaomba. Sasa tuko tayari kupeleka rais Sagana State Lodge aanze kazi kutoka huko. Kwa hivyo Bishop, sisi tunashukuru. Rais ameniambia mambo ya shamba yenu anashughulikia mwenyewe na ni mwenyewe atakuja hapa. Nikasema tulikuta store hakuna chochote, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Hii nchi tumeanza upya. We have started from scratch. We found a broke country with nothing. The little that was remaining waliiba siku za mwisho. Na hawa ndio walikuwa naongoza kusema watu ni wezi, na hao ndio walikuwa waizi wakuu. Ni watu ya pickpocket walikuwa wanajipanga kama watu 30 wanakuibia. Ukisema umeibiwa, wanageuka wewe, wanasema wewe ndio mwizi. That is what was happening. These fellows who kept on shouting that they cannot hand over to thieves, that thieves will not be entertained in this country, those are the people who have stolen money belonging to the people of Kenya. And in the few days, we shall be releasing details. Ya mwisho, nimeona headline kubwa ya Nation ati sisi tunataka kuharibu biashara ya familia mbili. Sisi tunasema mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali, gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano ine washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. And that is what will happen. You can sponsor headlines, lakini bei ya gas na mtungi itateremuka. We shall open up that space to many competitors because it was a monopoly by one person. Anatuuzia mtungi ya gas na gas vile anataka. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka, anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition, ndio mkulima aongezewe bei na mkunywa maziwa iteremuke, na itakuwa namna hiyo. Na ndio wa jamaa hakutaka tukue tufike kwa uongozi. They knew why there was a project called Azimio, why that fellow was being chaperoned. It is because they wanted to continue with state capture and monopoly to continue exploiting the people of Kenya. But we are saying that has come to an end. We are going to open up the milk industry. We are going to open up the gas business so that the people of Kenya can benefit. Mimi ningetaka nimalizie hapo niseme tumeshukuru sana, lakini nyinyi wanaume nimefurahi sana.
Andũ aitũ, rekei tũrĩre gũkũ kanitha-inĩ. Niĩ tiga ndorĩre kanitha-inĩ ndingĩrĩ handũ.